Sadaka sehemu ya pili. Mtunzi anaitwa Kalmas Konzo, nambari zake ni 0744 970 447. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Sehemu iliyopita tulisha pale ambapo mara baada ya kuona mtoto wao hajarudi mpaka saa 2 za usiku, Mzee Kigole aliamua kwenda kuwataarifu majirani. Kilichoendelea, karibu sana, hii ni sehemu ya pili. Miguu ya Mzee Kigole ilimtoa nyumbani kwake moja kwa moja mpaka nyumbani kwa mwenyekiti wa kijiji cha Songa Mbele. Alikuwa anaitwa Mama Mwahija. Hodi hodi wenyewe. Hodi. Mzee Kigole alibisha hodi mara baada ya kukaribia mlango wa nyumba ya Mama Mwahija. Pita tu, mlango nimeusindika tu. Ilisikika sauti ya Mama Mwahija kutoka mle ndani ya nyumba yake. Hodi mpaka ndani. Mzee Kigole aliendelea kuchombeza mara baada ya kuingia ndani na kumkuta Mama Mwahija akiwa jikoni. Karibu sana Mzee Kigole, karibu sana. Naona mimi ndo mkulima stadi sana. Yaani maana nimefika tu katika wakati sahihi kabisa. Ni kweli kabisa Mzee Kigole. Yaani wewe u mkulima stadi kabisa. Kulikoni? Mbona unanitisha na usiku huu? Mama Mwahija alimuuliza Mzee Kigole kwa sababu haikuwa kawaida yake kabisa kumtembelea usiku mwingi kama ule. Ni kweli kabisa balozi. Kuna tatizo kubwa sana limetokea nyumbani kwangu. Mwanangu Richard hajarejea nyumbani mpaka wakati huu toka aende bondeni alfajiri na mapema. Sasa hata sielewi ni kitu gani ambacho kimemkuta mwanangu, maana si kawaida yake kabisa kuchelewa kurudi nyumbani. Alizungumza vile Mzee Kigole. Kweli hilo ni tatizo ndugu yangu. Richard ana tabia ya kuchelewa kurudi. Kama akichelewa ni lazima awe na sababu maalum ambayo imemfanya achelewe. Mzee Kigole aliendelea kumpa taarifa mwenyekiti Mama Mwahija. Sasa atakuwa ameenda wapi? Yaani hata mimi sifahamu kabisa mwenyekiti. Nahisi mwanangu kapatwa na tatizo kabisa. Usiwe na mawazo mabaya juu ya hili ndugu yangu. Mungu mkubwa atamwepusha tu na balaa lolote. Lakini mwenyekiti, kumbuka kwamba yule ni mwanangu. Kumbuka hilo mwenyekiti. Ni kweli Mzee Kigole, lakini wewe ni mwanaume, hauna budi kujikaza kiume na kuangalia tunafanya kitu gani katika kuhakikisha Richard anapatikana. Yaani mimi kichwa changu kimechanganyikiwa kabisa yani. Hata sielewi nifanye kitu gani. Mzee Kigole aliendelea kuzungumza kumtazama mwenyekiti. Mimi nadhani sasa hivi tuwakusanye majirani ili tusaidiane kumtafuta Richard. Naona hilo ni wazo zuri sana mwenyekiti. Naomba tufanye haraka sana. Mzee Kigole akaafiki wazo hilo. Mama Mwahija na Mzee Kigole wote walitoka nje ya nyumba ya Mama Mwahija ambako kulikuwa na kengele. Mama Mwahija alishika chuma kidogo mkononi na kuanza kuigonga kengele ile. Wananchi wa mtaa ule waliposikia kengele ile, walianza kujikusanya nyumbani kwa Mama Mwahija. Walifahamu fika kwamba kulikuwa na jambo ambalo si la kawaida kabisa ambalo lilikuwa limejitokeza. Waliweza kukusanyika. Walikuwa wanajua kabisa kwamba kengele ile inapogongwa huwa inahitaji kuwakusanya wote kwa pamoja kwa kiongozi wao kwa ajili ya kupewa taarifa ya lolote ambalo huwa limejiri kwa dharura. Ndani ya dakika 20, uwanja wa mbele wa nyumba ya Mama Mwahija ulikuwa umefurika wananchi wa kijiji cha Songa Mbele. Walikuwa wameshakusanyika wengi sana pale. Wengi wa wananchi wale walikuwa ni wanaume, na hii ilikuwa ni kwa sababu majira yale ilikuwa ni usiku. Kwa hivyo wanaume wengi waliamua kuwaacha wake zao majumbani na wao kwenda kwa mwenyekiti wao Mama Mwahija ili waweze kujua kilichojiri. Wengi walikuwa ni wanaume. Mara baada ya kuhakikisha kwamba ikama ya watu ilikuwa imekamilika, Mama Mwahija aliamua kuwataarifu wananchi kile ambacho alikuwa amewakusanyia. Songa Mbele oye! Songa Mbele oye! Mwenyekiti alianza kuwasalimia kwa salamu hiyo ya hamasa. Wananchi wote waliitikia kwa sauti kubwa. Kama ilivyo kawaida, pindi mnaposikia kengele hii basi ni lazima huwa kunakuwa na jambo la dharura ambalo huwa inakuwa limetokea. Sasa kuna jambo ambalo si la kawaida ambalo limejitokeza usiku huu. Mwanakijiji mwenzetu Mzee Kigole amepotelewa na mwanae.
Mama Mwahija alimaliza kuzungumza vile. Minong'ono mbalimbali ya chini chini ilianza kusikika. Wananchi walianza kung'atana masikio kuhusiana na habari ile. Walikuwa wananong'onezana tu wananchi. Hali halisi ilionyesha kwamba habari ile ilikuwa imewastua wengi katika kusanyiko lile. Nadhani nyote mnafahamu kwamba mtoto wa mzee Kigole kwamba ni mtoto wake pekee kabisa. Kwa kuwakumbusha tu ni kwamba huyu kijana anaitwa Richard. Alikuwa ameenda shambani asubuhi na mapema, lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza Richard bado hajaonekana nyumbani, na si kawaida yake kabisa kuchelewa kurudi nyumbani bila kutoa taarifa. Mwenyekiti yule alizidi kuzungumza huku wananchi wakionyesha kustaajabu sana. Wakati huo wote mzee Kigole alikuwa ametulia huku akibubujikwa na machozi. Habari zile zilikuwa zikimtia uchungu sana mzee. Kamasi nyembamba nazo hazikuacha kumtoka. Alikuwa analia tu yule mzee. Sasa jambo ambalo liko mbele yetu kwa sasa ni kuzunguka katika kijiji chote cha Songa Mbele ili kumtafuta Richard. Mwenyekiti alizungumza vile. Songa Mbele hoye! Songa Mbele hoye! Mwenyekiti alimaliza kuzungumza kwa kutoa salamu hiyo. Wananchi wote walijibu. Na mara baada ya hapo wananchi wote walianza kujiandaa kwa ajili ya msako ambao ulikuwa ukitaraji kuanza punde. Waliziandaa tochi zao pamoja na silaha, na mara baada ya kila kitu kuwa tayari, msafara wa kumtafuta Richard ulianza. Msafara ule ulikuwa unaongozwa na mwenyekiti wa kijiji cha Songa Mbele, Mama Mwahija. Kilichoendelea tukutane katika sehemu ya 3. Mimi naitwa Felix Mwenda.